Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marekani yafanya tathmini ya athari iliyosababishwa na kimbunga Irma kilichokumba eneo la Florida. Umoja wa Mataifa wasema mashambulio dhidi ya Waislamu wa Rohingya ni mauaji ya kimbari. Maafisa nchini Ghana wanasaka njia za kukabiliana na wimbi la mashine hizi za kucheza kamari zinazowazuzua watoto wa shule.
Na katika habari za mchezo usiku huu, timua timua yaanza. Meneja huyu afungishwa virago baada ya kupoteza mechi 4 tu katika ligi kuu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mamlaka nchini Marekani zimeanza kutathmini uharibifu uliosababishwa na kimbunga Irma ambacho ingawa kimeshushwa kasi yake hadi kufikia kuwa kimbunga cha pwani ya kawaida, bado kinaleta mvua kubwa katikati ya jimbo la Florida. Utafiti mmoja wa hali ya hewa umetazama kwamba hasara iliyosababishwa na vimbunga vya Irma na Harvey kufikia karibu dola bilioni 300. Hiyo ni 1.5% ya pato la taifa kwa mwaka. Misaada ya kibinadamu iko njiani na harakati za kutafuta kuokoa watu katika maeneo yaliyoathirika bado zinaendelea. Tutazungumza na Mtanzania mmoja ambaye yuko nchini Marekani katika eneo la Florida, lakini kwanza tusikilize taarifa hii kutoka kwa Zawadi Machibya.
Miami huenda ikawa imekwepa jicho la Irma, lakini jiji hili lilikuwa bado limezingirwa na maji kutoka baharini na angani. Mawimbi ya bahari yanaupiga mji huu wa kibiashara na kuufunika kwa maji yanayotokana na mvua kubwa.
Oh my God.
Siku nzima ya Jumapili watu waliambiwa watafute hifadhi dhidi ya upepo mkali wa kimbunga. Upepo ulivuma kwa kasi kubwa ya kilomita 145 kwa saa. Pwani ya visiwa vya Florida Keys ilikuwa ya kwanza kupigwa moja kwa moja, wakati kimbunga cha Irma kikiongeza nguvu yake kufikia kiwango cha 4. Harakati za kupeleka misaada zinafanyika kuwafikia wale walioamua kusalia.
We have thousands of National Guard members, Fish and Wildlife officers on standby to help with search and rescue as soon as it is safe.
Kuna maelfu ya walinzi wa pwani kitaifa na maafisa rasmi wa wanyamapori walio tayari kusaidia kutafuta na kuokoa pindi tu itakapokuwa salama kufanya hivyo.
They cannot help you until the storm has passed.
Lakini hawawezi kusaidia mpaka kimbunga kipite. Hamna budi kukaa mahali penye usalama.
You need to stay in a safe place.
Rais Trump amekuwa akikutana na baraza lake la mawaziri kupata taarifa zaidi na kuahidi kutoa kila aina ya msaada, na anapanga kuzuru jimbo hili wiki hii.
Every group is coordinated really well.
Kila kundi limejipanga vizuri.
I mean, the bad news is that this is some big monster.
Taarifa mbaya ni kwamba hili ni zimwi kubwa, lakini nadhani tumejipanga vizuri tu.
Kikiwa kimeshushwa hadi kufikia kiwango cha kwanza, kimbunga hiki kimehamia pwani ya magharibi mwa Florida usiku wa kuamkia leo, lakini kimesababisha njia nyingi za mji huu wenye wakazi wengi zikiwa zimeharibiwa vibaya na kuzingirwa kwa maji. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, sasa twende Marekani tuzungumze na Mariam Nguzo. Yeye ni mwanafunzi Mtanzania anayesoma katika chuo kikuu cha South Florida nchini Marekani, akiwa katika mji wa Tampa. Tumeona picha za kutisha sana Mariam. Hali ikoje hivi sasa hapa tunavyozungumza na wewe?
Hali ilivyo sasa hivi, umeme umekatika, lakini maji bado yanatoka majumbani, lakini umeme umekatika. Watu wengi wamesafiri katika huu mji, sana sana hapa shuleni ninaposoma wanafunzi wengi wameondoka.
Sasa Mariam, kwa nini wewe uliamua kubakia?
Mimi ni mwanafunzi, si mwanafunzi, si mwananchi wa nchi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwangu mimi kuondoka tu ghafla kama hivi kwenye mazingira kama haya, inakuwa ngumu kidogo.
Na kwa hiyo sasa mnapata misaada pengine ya kwa sababu na hakika mnashindwa hata kwenda madukani kununua chakula au nini, mnaishije hivi sasa?
Kwa sababu tupo karibu na shule, shule inatusaidia, inachukua hili jukumu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa sisi wanafunzi, lakini kwa wananchi wengine inakuwa ni ngumu, kwa sababu inabidi watafute sehemu ya kujihifadhi.
Na haya mafuriko ambayo tumeyaona nyinyi, kwa hiyo sasa mko gorofani au hapo chuoni pakoje?
Tupo magorofani, alafu chuo kimejengwa kwenye eneo ambao mafuriko hayawezi kupita, ni kama kuna mteremko, kwa hiyo maji hayakai, yanaendelea kupita. Ndio uzuri tulipo sisi, na watu wengi ambao wanakimbia huko mijini wanakuja kujihifadhi hapa shuleni. Kwa hiyo sisi tuko salama.
Naam, wakati kimbunga kinakaribia kuja, ulifikiria pengine labda urudi tu Tanzania kwa mpaka kipite?
Yes, ndio nilifikiria hivyo, nilimpigia pia mzazi wangu, lakini kwa hali ilivyokuwa kimbunga kilianza kuwa kibaya jana mchana na jana usiku. Kabla ya hapo kimbunga kulikuwa hakuna matatizo sana, jua lilikuwa kali.
Naam. Nashukuru sana Mariam Nguzo kwa kuweza kuzungumza nasi. Basi uendelee kuwa salama. Shukran sana Mariam.
Asante.
Na maelezo zaidi kuhusiana na kimbunga hicho Ama au kwa Kiswahili unakiita Irma, unaweza ukipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis amesema kimbunga kilichotokea hivi karibuni kitawafanya watu waelewe umuhimu wa kutafuta ufumbuzi wa tishio la mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza na waandishi wa habari wakati alipokuwa akirejea Vatican kutoka Colombia, Papa amesema wale wanaopinga sayansi katika masuala ya ongezeko la joto duniani watahukumiwa na historia. Maafisa wa Misri wamesema takriban maafisa wa polisi 18 wameuawa katika shambulio wakiwa kwenye msafara katika eneo la rasi ya Sinai. Mfululizo wa mabomu yaliyotegwa pembezoni mwa barabara yalilipuliwa kabla ya watu hao wenye silaha kuanza kufyatua risasi, ambapo magari matatu yaliharibiwa. Maafisa wa usalama wanasema kikosi cha jeshi kinaendelea kuwasaka wapiganaji hao. Kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab wameshambulia ngome ya jeshi nchini Somalia katika mji wa Beledhawa ulio karibu na mpaka kati ya Kenya na Ethiopia. Wapiganaji hao walivamia ngome hiyo kwa magari yaliyosheheni vilipuzi na baadaye wakafanya shambulizi kwa miguu. Al-Shabaab wamesema wameua zaidi ya wanajeshi 30 wa serikali ya Somalia, huku wakazi wa mji huo wakisema wanajeshi 8 ndio wameuawa. Na serikali ya Myanmar imetupilia mbali makubaliano ya kusitisha vita kwa mwezi mmoja yaliyopendekezwa na kikundi cha wapiganaji wa Kiislamu wa Rohingya. Zaidi ya Warohingya 300,000 wamekimbilia nchi jirani ya Bangladesh ili kuepuka vurugu. Mkuu wa kitengo cha haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa amesema inaonekana kama mfano wa mauaji ya kufyeka kabila fulani au mauaji ya kimbari. BBC imepata fursa ya kipekee kabisa kufika katika eneo la kaskazini mwa jimbo la Rakhine ambako tumeona ushahidi wa kuwaondoa Warohingya kutoka katika makazi yao. Arnold Kayanda anatueleza zaidi.
Hapa ni eneo la kaskazini mwa Rakhine. Wiki mbili baada ya mashambulizi ya wapiganaji wa Rohingya yaliyosababisha ulipaji kisasi kutoka kwa jeshi la waumini wa Budha. Vijiji walimoishi Waislamu vingali vinateketezwa. Idadi kubwa ya wakazi wamekimbilia Bangladesh. Haya ni matukio ambayo hatukupaswa kushuhudia. Tumealikwa kama waandishi wa habari kuzuru eneo hilo chini ya ulinzi wa serikali. Afisa wa kijeshi aliyesimamia usalama wa mipaka alituambia kwamba ni magaidi wa Kiislamu kama alivyowaita wapiganaji wa Rohingya ambao wanateketeza vijiji ili kuwatorosha watu na kuzuia vikosi vya usalama. Lakini kwa nini basi kijiji hiki kinaendelea kuteketea wiki mbili baada ya kushambuliwa na ni siku chache baada ya wakazi wote kuondoka? Kwa nini tungali tunaona moshi ukifuka? Tulipelekwa hadi kijiji cha Wabudha huko Rakhine. Chuki na hofu inayoelekezewa Waislamu inadhihirika hapa, hasa baada ya baadhi ya watu kupata silaha. Kama serikali hawakubali kuwa Rohingya au kama wanavyoita Wabengali ni raia wa Myanmar.
We don't like, never like Bengali people.
Hatuwapendi, hatujawahi kuwapenda Wabengali. Wanasema wao ni Rohingya, lakini ni uongo mtupu. Hii nchi ni yetu, siyo ya Wabengali.
Haya ni matokeo ya chuki hiyo. Tuliona moto uliokuwa umeanzishwa karibu na barabara. Ilikuwa kijiji walichoishi Waislamu kilichoitwa Gaudidhaya. Paa la madrasa limeteketezwa. Vitabu vya mafunzo ya Kiislamu vimetapakaa kwenye njia. Hii ilitukia karibu sana na kambi kubwa ya polisi. Na tulipishana na watu ambao kwa hakika tuliwashuku kwa kutekeleza haya. Walijihami kwa panga na hawakutaka kuzungumza.
Lakini mmoja wao alikubali kuwa waliteketeza majengo hayo kwa msaada wa polisi. Sasa serikali imesema kwamba uharibifu wa vijiji vyote vimetekelezwa na wapiganaji wa Kiislamu wa Rohingya. Ni mauaji ya kufyeka kabila fulani, kuwaondoa Waislamu kutoka eneo hili la Myanmar. Bado hatuwajui ni nani waliokuwa wameishi hapa na ambao waliacha mali yao. Wanaweza kuwa wametorokea Bangladesh au bado wamo mafichoni katika nchi ambayo hawaitaki. Arnold Kayanda, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Makundi ya waokoaji na ya kutoa misaada ya kibinadamu yamewasili katika maeneo yaliyoathiriwa na kimbunga Ama katika jimbo la Florida. Wakati huo huo, mamlaka za eneo hilo zinatathmini hasara iliyosababishwa na kimbunga hicho. Mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa ameishutumu nchi ya Myanmar kwa kufanya mauaji ya kikabila dhidi ya Waislamu wa Rohingya walio wachache nchini humo. Zaidi ya Warohingya 300,000 wamekimbilia nchi jirani ya Bangladesh ili kuepuka vurugu. Mazishi ya kwanza yamefanyika kwa waliouawa katika tetemeko la ardhi kusini mwa Mexico Alhamisi usiku. Waokoaji bado wanaendelea kutoa miili ya watu karibu 90 waliofariki katika majimbo ya Oaxaca na Chiapas ambayo yaliathiriwa pakubwa. Tetemeko hilo lilikuwa baya zaidi kushuhudiwa nchini Mexico katika muda wa karne moja. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Mji huu wa Oaxaca umegeuzwa kuwa vifusi. Eneo hili kusini mwa Mexico liliathirika pakubwa katika tetemeko la ardhi la Alhamisi. Makanisa, barabara na shule pia ziliharibiwa. Hafla za mazishi zinaanza. Hii hapa ni ya bibi wa miaka 85 aliyefariki wakati nyumba yake iliporomoka. Katika kijiji hiki pekee zaidi ya nyumba 5,000 ziliporomoka. Watu wengi bado wamefunikwa na vifusi. Waokoaji wanasema hakuna matumaini ya kuwapata watu zaidi wakiwa hai.
No, ya no es búsqueda de personas, ya además es
La, hii sasa siyo tena shughuli ya kuwaokoa watu, bali sasa tunatoa msaada kwa jamii, kuangalia bidhaa tunazoweza kuokoa.
apoyo a la comunidad. Recuperar todos sus bienes, lo que se pueda recuperar. Algunas, perdón, evaluación de daños.
Mchana wanajaribu kuokoa wanachoweza na usiku wanalala barabarani. Tangu tetemeko hilo la uzito wa 8.1 katika vipimo vya Richter, kumekuwa na mitetemeko midogo zaidi ya 700 iliyorekodiwa, lakini wana hofu zaidi.
Para lo del que no saquen las personas de las casas, porque varias casas están abiertas, ¿no?
Tuko hapa kuwazuia watu kuingia na kuiba bidhaa ndani ya nyumba zetu ambazo baadhi bado ziko wazi.
¿Por qué? Porque a veces algunos están adentro.
Maeneo mengi hayana nguvu za umeme wala maji. Hata hivyo, huduma ya dharura imeanza kuwasili. Na japo Mexico inakumbwa na mitetemeko ya ardhi, watu hapa wanasema hawajawahi kushuhudia tetemeko la aina hii. Esther Kahumbi, BBC.
Na mashine za kucheza kamari zinazotoka China zimepata umaarufu na kuenea katika maeneo ya vijijini kabisa kaskazini mwa Ghana. Lakini katika kipindi cha mwaka uliopita kumekuwa na wasiwasi kuhusu jinsi watoto wa shule wanavyopenda na kufuatilia sana uchezaji kamari. Ni njia rahisi kabisa ya kujipatia fedha, lakini maafisa wa mamlaka ya eneo hilo la nchi wanajitahidi kukabiliana na tatizo hilo. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Angalia taa zikimeremeta na milio ya kengele katika mashine hizi, huku ukiwa na ile hamu na shauku ya kupata ushindi ulijipatie pesa za ziada. Ni shida sana kujizuia, lakini jambo hili limekuwa ni suala la kijamii, kwani kumekuwa na ongezeko kubwa la watoto wadogo wanapocheza kamari. Wengine hata hutumia muda wa saa 8 nzima kwenye mashine hizi. Limekuwa ndio njia ya kujipatia kipato.
Gradually, if not curbed, it's resulting to child delinquency.
Na hili ni jambo linaloitia wasiwasi sana sekta ya elimu.
Children, when they give them money to school and they go end up playing this game, they get by which they can get money.
Tumegundua kwamba ikiwa halitakabiliwa vilivyo, basi matokeo yake ni kwamba mtoto ataanza kuharibika.
Children, when they give them money to, they don't get the money, they find other ways by which they can get money to go play this game.
Hivyo wanakuwa hawana tena pesa za kutumia shuleni. Hapo tena hutumia njia nyingine za kujipatia pesa ili kucheza kamari.
Huu sio mchezo tu wa kawaida kwa watoto kujifurahisha, Tatizo ni kwamba mchezo huu umeenea kote. Dakika chache tu kutoka katika kijiji hiki tumekuta baadhi ya wakulima wakisubiriana zamu ya kucheza kamari kwenye mashine hizi. Mashine hizi ziko katika kila eneo la burudani katika eneo hili. Kwa upande mwingine, wale wenye mashine hizi wanapata kipato katika maeneo ambayo hakuna ajira ila kilimo tu. Wakati uchezaji kamari unafuata kanuni nchini Ghana, lakini bodi ya udhibiti unatia maanani sana suala la watoto wadogo kucheza mchezo huu.
We are partnering with the Ghana Education Service. We already have a joint task force with the Ghana Police Service that undertakes schools.
Tunashirikiana na huduma ya elimu ya Ghana. Tayari tuna kamati ya pamoja na idara ya polisi.
We're also partnering with Immigration and Customs.
Tunashirikiana na idara ya uhamiaji na forodha, na pia tunashirikiana na idara ya taifa ya upelelezi ili kuwatambua na kuwakamata wanaofanya kazi hii kinyume na sheria.
We're also partnering with, we have a partnership with the Bureau of National Investigations. They're also helping us to identify some of these illegal operators and to arrest them.
Lakini katika maeneo ya vijijini kaskazini mwa Ghana, uvamizi na ukamataji wa ghafula haujapata mafanikio makubwa hadi sasa. Na hadi pale njia hii ya kujipatia pesa haraka kutoka katika mashine hizi za kamari ikibadilishwa kwa kuwapatia watu ajira, basi maelfu wakiwemo vijana na watu wazima wamo katika hatari ya kuwa na uraibu wa kucheza kamari. Ni hali ambayo serikali haitaweza tena kuepuka kwa muda mrefu. Sulima Kasim, BBC.
Na nimepata ujumbe mwingi kuhusiana na taarifa hiyo kutoka kwako, nitausoma baadaye. Lakini katika habari za michezo pia, muda mfupi ujao utakuwa na BMW. Tutakutana na mwanamama wa shoka huyu anayechezesha soka la wanaume katika Bundesliga nchini Ujerumani. Habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo ni muda mfupi ujao. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia, uko nami Salim Kikeke, na sasa tuende kwake Beryl Wambani kwa habari za michezo. BM, karibu.
Asante sana Salim. Na katika spoti, kibarua cha meneja wa Crystal Palace Frank de Boer kimeota nyasi baada ya mechi 5 tu. Anakuwa meneja wa kwanza katika historia ya ligi kuu ya England kufukuzwa kazi katika muda mfupi zaidi. Katika mechi 4 za ligi, Crystal Palace ya hapa London imepoteza zote na haikufanikiwa kufunga hata goli moja. Crystal Palace kupitia tovuti yake imesema inamshukuru meneja huyu kutoka Uholanzi kwa kazi nzuri. Utakumbuka De Boer alifukuzwa kazi Inter Milan mwaka 2016 baada ya siku 85 tu. Kabla ya hapo alishinda ligi kuu ya Uholanzi mara 4 mfululizo akiwa na Ajax Amsterdam kati ya mwaka 2011 na 2015. Nafasi yake sasa itachukuliwa na meneja wa zamani wa England Roy Hodgson. Tukisalia katika ligi kuu ya England usiku huu, kuna mechi moja ambapo West Ham wanapambana na Huddersfield na matokeo ya mchezo huo utayapata katika tovuti yetu bbcswahili.com. Bibiana Steinhaus amekuwa mwamuzi wa kwanza mwanamke kuchezesha mechi ya ligi kuu ya nchi hiyo Bundesliga. Bibiana amechezesha mechi kati ya Hertha Berlin na Werder Bremen iliyomalizika kwa sare ya 1-1. Mwanamama huyu ambaye ni afisa wa polisi aliteuliwa kuwa mwanaamuzi wa ligi kuu miaka 6 baada ya kuwa refa katika ligi ya daraja la pili. Mwezi uliopita alichezesha mechi kati ya Bayern Munich dhidi ya Chemnitzer katika raundi ya kwanza ya kombe la ligi la nchi hiyo. Manvir Singh Baryan, dereva kutoka Kenya, ameibuka na ushindi katika mbio za magari nchini Rwanda na kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwa bingwa wa Afrika. Mwandishi wetu wa Rwanda Yves Bucyana ametutumia taarifa hii kutoka Kigali.
Manvir Singh alitamba tangu mwanzo hadi mwisho wa mashindano haya akitumia muda wa saa 1 na dakika 47 katika barabara zenye urefu wa kilomita zaidi ya 200 upande wa mashariki mwa Rwanda. Gari lake aina ya Skoda lenye thamani ya dola 280,000 lilishinda nguvu magari mengine. Ni magari 16 yaliyoshiriki mashindano haya, lakini mwishowe yakamaliza magari 4 tu. Mbio hizi ni mkondo wa 6 kwenye kalenda ya mashindano ya mbio za magari barani Afrika. Dereva huyo anahitaji alama moja tu kutoka kwa mashindano yatakayofanyika Zambia, ambayo ndiyo ya mwisho, ili kutawazwa bingwa wa Afrika. Yves Bucyana, BBC.
Ni hayo tu Salim katika michezo. Usukani ni wako sasa.
Usukani ni wangu kutoka kwa BMW. Na habari ambazo tumezipata muda mfupi tu uliopita ni kwamba Liverpool wamesema watakata rufaa adhabu ya kufungiwa mechi tatu ya Sadio Mane baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu. Naam, tukiangalia habari nyingine, kutambua uso wa mtu kwa mashine za elektroniki kunazidi kuwa ni jambo la kawaida katika maisha yetu ya kila siku, lakini kuna wasiwasi kuhusu data za siri zilizoonyeshwa na kampuni ya Kichina Alibaba, ikiwa ni data za kwanza katika mfumo wa kutambua uso wa mtu na halafu kumwezesha kulipia vitu kama vile kulipia chakula mgahawani. Pindi uso wako unapokuwa umetambuliwa na mashine ya kielektroniki, basi fedha zako zinatolewa katika akaunti yako na kumlipa mtu ulionunua. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Huhitaji fedha taslimu, namba ya siri, wala huhitaji kusaini chochote kile. Unahitaji tu uso wako. Wanasema mfumo huu ni wa kwanza duniani. Kampuni kabambe ya mauzo ya Kichina Alibaba imekuwa ikiimarisha mfumo huu kwa muda wa miaka 4. Sasa unapatikana mgawani hapa. Unachagua unachotaka, unanakili uso wako, unakagua namba yako ya simu ya mkononi pamoja na kadi ya utambulisho ya kituo kikubwa cha kuhifadhi data cha serikali ya Uchina, na baada ya hapo unakwenda zako. Unaupenda huu mfumo?
Ndiyo, tunaupenda. Nitaendelea kuutumia na nitaupendekeza kwa rafiki zangu. Vijana wanapenda vitu vipya.
Wanasema mfumo haudanganywi na picha au video na unafanya kazi hata kama ukijaza vipodozi. Lakini vipi siri zako?
Sijali serikali kutumia habari zangu binafsi, lakini kuna wasiwasi kuhusu kampuni nyingine kuiba umbile la uso wangu na habari zangu binafsi na kuzitumia kwa kitu kingine kama vile elimu ya soko.
Hatutatumia habari za uso za wateja, tunazikagua tu. Tunapozikagua, tunachukua za uso, tunazihifadhi kwa alama ya siri na kuzifanya nyeti kidogo, na tunazilinganisha na chanzo cha data.
Alibaba wanasisitiza data zote inazokusanya hapa zinawekwa kwa alama ya siri na hazihifadhiwi. Lakini wanakubali kuwa kama serikali ingebadilisha sheria na kuilazimisha kufanya hivyo, itawajibika kutekeleza amri. Wakuu wa serikali ya Uchina wanatumia utambuzi wa uso kuwa sehemu mojawapo ya kuimarisha usalama Xinjiang, magharibi mwa Uchina, kunakodaiwa kuna kitisho cha ugaidi. Kuna hofu serikali inaweza siku moja kutumia data hizi kuwanyamazisha wanasheria wa haki za binadamu au wafanye kampeni. Chama Omari Matata, BBC.
Na muda unatupa mkono, lakini nisome ujumbe wako. Asante sana Rashid Kiliamhogo kuhusiana na taarifa ile ya mashine za kamari kule Ghana. Unasema hili ni tatizo kubwa sana kwa watoto barani Afrika na serikali zichukue hatua. James Tegemeo vile vile umeniandikia ujumbe wako, asante sana. Unasema inabidi serikali waangalie utaratibu mzuri na hali kadhalika. Chidi the King, shukran sana. Unasema serikali ni lazima ichukue jukumu na hata wazazi na walezi pia. Asante sana kwa ujumbe wako. Tuendelee kuwasiliana katika Facebook na vile vile Twitter. Ukini tweet na mimi nitakutweet, tunakuwa tuna tweetiana. Namna hatimaye Japan wamepata dawa ya safari ndefu za treni. Tizama, ni kuweka vitoto vya paka ndani ya mabehewa na mama zao pia. Kuna paka takriban 30 humu ambapo kazi yao ni kufurahisha abiria na kuwapa safari iwe poa kabisa. Asante sana. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Usikose kutazama, kuungana na sisi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.